Hello, hii ni Mshani Wellness. Kwenye video yetu tutazungumzia dalili za ukimwi katika hatua mbalimbali za tatizo hili la ukimwi. Ukimwi ni miongoni mwa changamoto ambazo zinaharibu na zinaangamiza vijana wengi sana, na watu wengi wanaangamia zaidi kwa sababu wanashindwa kutambua matatizo haya yanapowapata katika zile hatua za awali. Kimsingi kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mtu kuweza kufahamu kwamba tayari ni mwathirika. Kuwahi kufahamu kwamba wewe ni mwathirika ni jambo jema sana, kwa sababu sasa hivi unashauriwa kuanza dozi ya dawa za kupunguza makali ya VVU pale tu unapojigundua kwamba tayari ni mwathirika. Kwa hiyo kuwahi kuanza kutumia hizi dawa ina faida kubwa sana ya kuachieve kitu kinaitwa U is equal to U, undetectable sawa sawa na untransmittable, kwa maana ya kwamba kama havionekani kwenye damu maana yake haviwezi kusambaa, na kama utawahi kutumia dawa vizuri maana yake havito sambaa. Kwa hivyo sasa kwenye video hii tujifunze dalili za awali, lakini pia tutajifunza dalili kwa kila hatua ya HIV infection. Maambukizi ya HIV yanapitia hatua tatu. Hatua ya kwanza tunaita acute HIV infection, hatua ya pili ni chronic HIV infection, na hatua ya tatu tunaita AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, kipindi ambacho tayari sasa una ukimwi wenyewe. Kimsingi unapokutana na mtu mwenye HIV awa ni virusi, unapokutana naye na akakuambukiza, inachukua takriban wiki 2 mpaka 4. Wale virusi wakishaingia mwilini, kati ya wiki 2 mpaka 4 baada ya wale virusi kuingia, kuna mabadiliko mwili wako huwa unayafanya, kwa sababu tayari ni virusi wameingia, ni vitu vipya vimeingia mwilini, kwa mwili wako huwa una react, unapambana na vile vitu ambavyo vinaingia. Na ukireact kuna vitu ambavyo mwili wako huwa unaonesha, kuna ishara ambazo huwa zinajitokeza, mwili wako unamaanisha, yani kutaarifu kwamba bwana kuna kitu hakipo sawa. Sasa kuzitambua hizi dalili itategemea na utaratibu na kawaida ya mtu mwenyewe juu ya afya yake. Manake kuna watu wengine wako vizuri sana kwenye kujichunguza afya zao, akiona dalili kidogo tu, utofauti wote katika mwili wake anakuwa anajua kabisa hapa kuna kitu hakipo sawa. Lakini kuna wale wengine ambao yani mpaka afikia hatua ya kulazwa ndo anajigundua, la, kumbe naumwa. Yani dalili zinakuja lakini anazipuuza. Kwa watu kama hao, ili somo kwao linaweza likaonekana ni la ajabu, na nadhani wanaweza kuwa ni mabingwa wa matusi, ni kwa sababu tu ya ujinga wa kutokuweza kutambua hali za afya zao. Lakini kama una kawaida ya kujichunguza afya zako, unapopata maambukizi ya HIV wiki 2 mpaka 4, kuna vitu huwa vinatokea, na hizi zinazojitokeza ni dalili za awali kabisa ndani ya wiki 4 za HIV. Kitu cha kwanza ni homa, fever, hasa wakati wa usiku, lakini pia unatokwa na jasho jingi, lakini kunakuwa na maumivu ya misuli na maungio ya mwili ndani ya hizo wiki baada ya kuvikwaa hivi virusi vya HIV. Lakini pia kunakuwa na maumivu ya koo, unakuta koo lako kama linawasha, kama linauma, huelewi vile. Wengine huwa wanachanganya na tonsils, wanaita tonsils, lakini mara nyingi ni shida inakuwa ni kwenye koo. Lakini pia unaharisha na kutapika, inaweza ikaja kuharisha na kutapika, inaweza ikaja ndani ya hizo wiki 4 pia. Lakini pia utapata uchovu mkubwa, yani unakuwa na uchovu mwingi sana ndani ya huo muda. Lakini unaweza ukapata matatizo ya ngozi, kunakuwa na vipele fulani vinajitokeza ama rashes zinaweza zikajitokeza kwenye ngozi yako. Lakini pia kunakuwa na maumivu fulani yanakuja, hasa maumivu ya kichwa from nowhere tu unakuwa unayapata. Lakini pia kunakuwa na uvimbe wa tezi mbalimbali za mwili, hasa hizi tezi za shingoni ambazo wengi tunazichanganya na tonsils, tunaita tonsil by the way. Lakini pia unaweza ukapata kichefuchefu na hamu ya kula ikapungua. Hizi dalili takriban 9 huwa zinajitokeza zote kwa pamoja ama 4 na zaidi kati ya hizi tulizozitaja. Na hii hali kama utazipata hizi dalili baada ya kukutana na mtu alafu zikapita wiki 2 hadi 4 ukapata hizi dalili, chance ni kubwa sana kwamba kuna kitu kimeingia mwilini mwako, especially HIV virus. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi kwenda kucheki afya yako ili kujua kwamba je, nini kinaendelea. Sababu wakati mwingine hizi dalili zinaweza zikaja kwa matatizo mengineyo tu, mfano malaria pia inaweza ikaja na hizi dalili. Lakini kama uko sexually active na umefanya ngono zembe, basi unapoona hizi dalili jitahidi sana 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 kuwahi hospitalini. Na hata kama ulikuwa huna kawaida ya kujichunguza, basi baada ya kusikiliza hili somo nadhani sasa unapaswa kuwa makini. Unapokutana na mtu yoyote, jitahidi kuwa makini ndani ya wiki 4 nini kitatokea. Angalia mabadiliko yote ambayo yatatokea katika mwili wako. Kama utapata mabadiliko ya kufanana na haya au ya kuendana na haya, basi ni vizuri kuwa hiyo hospitalini. Hatua ya pili huwa tunaita chronic HIV infection. Ni kipindi ambacho hawa virusi wanazaliana kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na hichi kipindi mara nyingi huwa hakina dalili zinazoeleweka katika ile hatua ya mwanzo. Ikishafika ile hatua ya kwanza acute HIV infection, kwa hizo dalili tulizozitaja ndani ya wiki 4, zikipita hizo wiki 4, zile dalili zote zinapotea. Zote zinapotea, unarudi kuwa fresh, na hapo ndo watu okay, ilikuwa labda ni malaria tu, labda ilikuwa ni homa ya kawaida. Inapotea vyote. Baada ya hapo unaingia hii stage inaitwa chronic HIV infection. Hao virusi wanaanza kuzaliana, wanazaliana, zaliana, wanazaliana kwa kiwango kikubwa sana mpaka inafika kipindi sasa wana colonize. Wakiwa colonize ndio tunaanza kukuta CD4, labda tunahesabu CD4 300 au chini ya CD4 500 katika desilita moja ya damu. Kishafikia hiyo hatua wako wengi kiasi hicho, CD4 zimeshuka kiasi hicho kwenye desilita moja ya damu, yani chini ya CD4 500 katika desilita moja, manake tayari wewe kinga yako ishaharibiwa, imeshadhoofika, unahitaji msaada. Hivi hivi kuirudisha inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo ikishafikia hiyo hatua sasa ndio unaweza ukaanza kuona hizi dalili, mfano maumivu ya kichwa, uchovu wa kila siku, uzito, utakonda sasa, utaanza kuharisha, utaanza kupata shida za mmeng'enyo wa chakula, matatizo ya ngozi. Hizi ndizo dalili za ukimwi ambazo tumezizoea na ambazo tulikuwa tunazisikia. Kama hautogundua una hii changamoto ukaruhusu hii hawa virusi ama hii hatua ya chronic HIV infection kufikia huko kwenye kiwango ambacho CD4 zitakuwa zimeharibiwa kiasi kwamba katika desilita moja ya damu zinakuwepo chini ya 500, basi utaanza kuonyesha hizi dalili. Lakini kama utawahi, lakini pia kama utakuwa unaishi maisha fulani ambayo ni ya afya, yanafuata zile taratibu za kiafya, kula vizuri, kupumzika, hii hatua huwa inachukua muda mrefu sana, inaweza ikachukua miaka 10 na zaidi mpaka kufikia hatua hawa virusi wakakushinda, yani wakaharibu zile kinga za mwili CD4 kiasi cha kwamba katika desilita moja ya damu kunakuwa na chini ya hizi CD4 500. Inachukua muda mrefu sana, lakini kama unaishi yale mazingira ambayo ni ya hovyo, kwa maana ya kwamba ulaji wako ni hafifu, ni mlevi, basi huwa haichukui hata miaka 3, ni chini ya miaka 3 unafikia hii hatua ya AIDS ambayo ni hatua ya mwisho. Tunasema tayari unakuwa na unakuwa na AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, tayari una upungufu wa kinga mwilini. Na ukishafikia hii hatua, kama ukishafikia hii hatua, maana yake unaanza kuonyesha zile dalili ambazo zinajulikana na kila mtu. Unakuwa na upungufu wa uzito, unaanza kupata matatizo sugu, una saratani za ngozi, jasho haliishi, maumivu ya kifua, matatizo ya kupumua, mwili kushindwa kufanya kazi, kichefuchefu, kuharisha, kutapika, matatizo ya nerves, kizunguzungu, kupoteza fahamu, kuchanganyikiwa. Yani shida inakuwa ni kila kona ya mwili wako inakuwa na changamoto. Lakini tunashauri kufanya check up ya mara kwa mara, kwa sababu hata kama hawa virusi watagundulika tayari ushafikia hii hatua ya AIDS, kuna uwezekano mkubwa sana ukaanza kutumia dawa na kinga yako ya mwili ikarudi katika kile kiwango ambacho mwili wako unaweza ukahimili na hizi dalili zisiweze kujitokeza. Hiyo ni somo kuhusu dalili za HIV na hatua zake. Hope utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.